Uinue kivipi? Mi baba sina kitu fulani, lakini ninajua utatenda. Imani yako iweke juu, iinue, iwe juu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Amen.
Amen.
Yaani unaposimama hapa madhabahu, unapopiga magoti, na ndio maana nakwambia hivi, kama nilivyotamka kwamba neno lile la shukrani, kwamba kama unaona umeomba sana, unaomba sana, unasali sana, hajakusikia, unasema nabadilisha msimamo, ninaingia kwenye moja kavu. Ukiingia kwenye moja kavu, unaona huyu Mungu bora bado hajanisikii, unahama, unaingia kwenye mbili kavu. Ukiona mbili kavu na zenyewe bado hakusikii, unaingia kwenye tatu kavu. Ukiona tatu kavu hakusikii, ingia mwezi mzima, hawezi akakosa kukusikia wewe. Mungu wetu si kiziwi hata sisikie, anakesha kwa ajili yetu.
Amen.
Akisema ndio, hakuna kupinga. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tutembelee imani kwamba mimi ninachojua nitafanikiwa.
Amen.
Sijui nitafanikiwa muda gani, sijui atanifanikisha lini, lakini ninachojua nitafanikiwa. Amen.
Amen.
Tuangalie Wakorintho wa pili 1:20.
Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20.
Mstari wa kwanza 1:20.
Nitasoma. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kututunza kwa sisi.
Amen.
Kutukuzwa.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amen. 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 Kwa kumbe tunachojua kwamba yeye ni ndio tena ni ndio. Yaani akisema ndio hakuna kupinga. Hakuna kusema hapa haiwezekani. Mimi nikajua utabaki tu maskini, nikajua wewe huwezi kujenga, nikajua haufanikiwi. Akisema ndio ni ndio ni ndio. Akisema sio ni sio. Lakini akisema ndio hakuna kupinga. Ndio yake ni ndio tu. Akisema ndio ndio ndio. Amen. Kwa kumbe tunatakiwa tuinue viwango vyetu. Inua kiwango chako mpendwa. Inua kiwango chako wewe baba, wewe mama unayenisikia. Inua kiwango chako. Haijalishi unaumwa kiasi gani, haijalishi unapitia mapito kiasi gani, haijalishi uko kwa wakati gani sasa. Mwambie Mungu niko hapa. Imani yako ikuze, yani inue iwe juu zaidi na zaidi. Msihi Roho Mtakatifu anene na wewe, mwambie Roho Mtakatifu, inua kiwango changu cha imani, kwa sababu tunaambiwa sisi hatuwezi kuomba ipasavyo. Kwa kuna wakati anatusaidia kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Amen.
Amen.
Tunaingia pointi yetu ya tatu. Ni maombi yanayoombwa kwa bidii. Kwa hiyo wanaoishi maisha matakatifu ni watu wa namna gani? Ni watu wanaoomba maombi yao kwa bidii. Ukisema leo Mungu, mbona yani unatakiwa kwanza utafakari useme, Mwenyezi Mungu, mimi mbona hapo hujanifanikisha? Kwa nini hujanifanikisha? Yaani tafakari, kwa nini hajakufanikisha? Muulize Roho Mtakatifu. Sema mimi nitegemea utanifanikisha hapa, lakini mbona hujanifanikisha? Muulize Roho Mtakatifu, kwa nini hujanifanikisha hapa? Atakuelekeza, sijakufanikisha kwa sababu fulani na fulani fulani. Sio mtoaji, hautoi kanisani labda, hautoi fungu la kumi, hautoi sadaka za kawaida, haujitolei labda. Hata akisema leo tuna sherehe, kila mtu labda jitolee kitu fulani kitu fulani, useme mimi jamani nami niko hapa. Yaani unapoambiwa habari za kujitolea unatakiwa uwe kipao mbele. Yaani sema mimi niko hapa, hiki cha kwangu nataka kibarikiwe kile cha kwanza. Sasa kama mkono wako uko nyuma kila siku, wanakuambia kujitolea wewe uko nyuma, wakikwambia kufungula kumi uko nyuma,